Karibu katika sehemu ya pili ambapo wote tutaelewa ukweli ama siri ambayo imejificha katika ulimwengu ambatano ama ulimwengu ambao ni wa siri sana. Viumbe kama vile majini, mashetani na viumbe wengi wa kutisha hupatikana humo ama huishi humo. Katika sehemu hii ya pili tutafahamu siri ni kwa nini wanyama mfano kama vile paka, mbwa, ndege na wengine wote waliobaki kumtoa mwanadamu, kwa nini wao wana uwezo wa kuona ulimwengu huu wa siri ama kuweza kuona kitu ambacho kinakuwa kimejificha katika ulimwengu huu ambatano. Je, kuna kitu gani ambacho kipo katika mazingira ya namna hii? Hii ni chaneli yako pendwa kabisa ya DMENDTV. Kipindi hewani ni Siri. Ni dhahiri ya kwamba viumbe wengine wote waliobaki kumtoa mwanadamu, hawa wana uwezo wa kuona ulimwengu huo wa siri pasipo kuweza kutumia nguvu ya aina yoyote wala kuweza kushinikiza na kitu chochote. Na hii ni kwa sababu viumbe wengine waliobaki wao wameumbwa na macho yenye asili, yenye uwezo wa kuona vitu ambavyo vinakuwa vimejificha. Na hii ni kwa sababu macho yao hayawezi kufanyiwa mazingaumbwe ama hayawezi kuchezeshwa wala kudanganywa. Sababu kubwa ambayo inasababisha viumbe wengine waweze kuona ulimwengu huo wa siri sio kwamba wao wana nguvu ama wana uwezo mkubwa sana wa kiroho, bali macho yao huwa kwa asili kabisa huendana na kasi ama huendana na asili ya mwanga ambao utakuwa unapatikana juu ya uso wa dunia. Yaani na wao pia macho yao huwa hayafichi uhalisia, na hii ni kwa sababu kiwango cha mwanga ambacho kinapatikana juu ya uso wa dunia ama kiwango cha mwanga ambacho kipo juu ya uso wa dunia ndicho hicho hicho huwa kinaenda sawa na mazingira ya macho yao. Ndio maana kuna wanyama wengine pamoja na ndege, wao huwa na uwezo wa kuona majira ya usiku tu, yani kwenye giza wao wakawa na uwezo wa kuona vizuri kuliko kwenye mwanga, ingawa na kwenye mwanga wanaona, lakini wakawa wana uwezo wa kuona vizuri zaidi kwenye mazingira yale ya giza, na wakawa wanaona kitu kwa muonekano ambao unakuwa ni mzuri zaidi ama angavu zaidi. Lakini pia kuna wale ambao huwa na uwezo mzuri wa kutazama majira ya mchana na wakawa wana uwezo wa kuona vizuri ukiunganisha na sisi binadamu, ingawa bado hata kama ni mchana, basi macho yetu sisi binadamu huwa yanafanya kazi ya kupunguza na kubalansi kiwango cha mwanga ambacho huwa kinapatikana, ni tofauti na kwa wanyama wengine. Hapa tutamtumia mnyama ambaye ni paka kama vile mfano. Kama ulishawahi kufuga mnyama huyu, kuna majira ambayo ukiamka macho yake utakuta kama vile mboni yake imeongezeka ukubwa ama mboni yake imetanuka na kuwa kubwa. Lakini pia kuna majira mengine unakuta mboni yake imekuwa nyembamba ama imekuwa kama vile mstari ambao umekata katikati ya jicho. Kitu ambacho kipo hapo ni kwamba mboni ya macho ya mnyama kama vile paka huwa yanafanya kazi vyema pasipo kuweza kushambuliwa ama kuweza kuathirika na kiwango cha mwanga. Na wakati mwingine macho yake huweza kubadilika, ni pindi ambapo anaweza akawa na hasira sana ama akawa kawaida. Na pindi ambapo atakuwa na utofauti utakuta pia macho yake huenda yakibadilika. Lakini pia hata yeye mwenyewe ana uwezo wa kuhakikisha macho yake mwenyewe anayaongoza ama ana uwezo wa kuongeza ukubwa ama kupunguza ukubwa wa mboni ili awe na uwezo mzuri wa kuendelea kuona. Ndio maana kwa asilimia kubwa ya mazingira yale ya nguvu za giza paka huwa anatumika sana, na hii ni kwa sababu ana uwezo mzuri pia wa kuweza kuona katika nyakati tofauti tena vizuri, hata katika mazingira hayo ya ulimwengu wa siri ambao unakuwa umejificha ama pindi ambapo kiumbe wa siri atakuwa amejificha. Haimaanishi ya kwamba wanyama pia wanaona moja kwa moja, hapana, bali huona vizuri pindi ambapo kunakuwa na utofauti katika mazingira fulani. Yaani kama kunakuwa na kiumbe ambaye ni wa tofauti, ambaye pengine ni wa nguvu za giza amejificha sehemu katika ulimwengu huo ambatano, basi wanyama hawa huwa na uwezo wa kuona vizuri, lakini kwa sababu hawana uwezo wa kuongea, hawana uwezo wa kufanya chochote, wao wakiona hukimbia ama wakati mwingine huamua tu kuwa wapole. Lakini kuna wengine mfano kama vile mbwa hubweka sana, lakini kwa sababu hawawezi kueleweka ni nini ambacho wanabweka ama sababu ya wao kubweka, hichi ni kitu ambacho asilimia kubwa wanyama wengine mfano kama sisi binadamu huwa tunapuuzia. Sababu ya macho ya binadamu kuweza kufichwa katika ulimwengu huo ambatano ama mazingira hayo ya siri, na hii ni kwa sababu binadamu pindi ambapo ataweza kuona kitu cha tofauti, mara nyingi Huamua kuchukua jukumu ambalo linaweza likawa pengine kuanzisha mashambulizi ama kutengeneza mazingira ya kwamba hicho kitu ambacho kimeweza kujitokeza kiweze kuondoka ama kiweze kukamatwa. Ndio maana asilimia kubwa binadamu sisi tumefichwa katika mazingira hayo, na hii ni kwa sababu ni wepesi sana kuamua kuchukua maamuzi. Unakuta mtu pengine aliona tu kitu hata kwa bahati mbaya, lakini hapo hapo anataka kuweza kujua zaidi ama anataka kuweza kufanya uchunguzi, hichi kitu kitakuwa kimetumwa na nani ama kimetokea wapi ama hichi kitu ni cha asili gani. Kwa hiyo binadamu ni kwa sababu tuna akili ya kuweza kuchunguza sana, ama wakati mwingine tumekuwa werevu kupitiliza. Ndio maana kwa asilimia kubwa basi macho yetu pia yametengenezewa mazingira hayo ya kutoweza kuona ulimwengu ambatano ambao viumbe wengi wa siri huwa wanajificha huko. Kama tu mazingira haya ya kawaida tayari tumekwisha gundua mambo mengi, tumeshafanya sayansi ambazo ni kubwa na za kushangaza kwa vitu ambavyo tunakuwa tukiviona lazima tujiulize kinafanyaje kazi. Wakati mwingine tunaandaa hata watu maalum ambao tunawaita wanasayansi waweze kuchunguza ama kufanya na kufuatilia ukweli kuhusiana na mazingira haya ya kawaida na vitu ambavyo tunakuwa tukiviona. Na endapo kama ingelikuwa ni wazi zaidi na kwenye mazingira hayo ya kiroho, basi nako moja kwa moja tungekuwa na watu maalum ambao tumewaandaa waweze kufanya uchunguzi ama kufuatilia kuhusiana na mazingira hayo ya siri. Ndio maana Mungu akaliona hili mapema, kwa sababu binadamu amepewa akili na maarifa makubwa kuliko viumbe wote, akaamua pia kutuficha kwenye baadhi ya mambo ambayo yanakuwa sio ya kuonekana kwa urahisi. Hivyo wanyama wengine huwa na uwezo mzuri wa kuona, na hii ni kwa sababu mboni zao haziwezi kufanyiwa kitu ambacho kinaitwa mazingaumbwe. Na hii ni kwa sababu wao wana uwezo mkubwa wa kuona katika mazingira yote mawili, hasa zaidi mazingira yale ya giza. Ndio maana asilimia kubwa ya wanyama wengi utakuta mazingira yale ya gizani, basi wao wanatembea zaidi ama mizunguko yao inakuwa ni mikubwa zaidi. Lakini kwa mchana unakuta ni kwa asilimia chache sana ya viumbe ambao utakuta wanapitapita, hasa zaidi ndege, wanyama wengine mfano kama vile mbwa, paka, na wao pia mazingira hayo ya mchana unakuta kwa asilimia kubwa wanatulia. Inaweza ikawa labda ni mazingira ya majumbani ambako wanafugwa ama mazingira ambayo yanakuwa pia ya mafichoni. Lakini mazingira hayo ya usiku unakuta viumbe hawa wanazunguka sana, na hii ni kwa sababu pia ya ulinzi wao na usalama wao binafsi kuweza kujilinda katika mazingira hayo, lakini pia wana uwezo mzuri sana wa kuona vizuri mazingira hayo ya usiku kuliko mazingira haya ya mchana. Ni tofauti sana na kwa binadamu. Kwa binadamu giza linapokuwa zito sana ama giza linapokuwa limetanda sana, ni ngumu kwake yeye kuweza kuona vizuri. Ndiyo ataona, lakini ataona kwa mbali sana, ama wakati mwingine anaweza akaona tu kitu ambacho kiko karibu yake, lakini kitu ambacho kiko mita kadhaa mbele yake hawezi akakiona. Ni tofauti na kwa mnyama. Mnyama yeye anaona kitu kwa uhalisia, lakini pia ana uwezo wa kutambua ni wapi nipite, ni wapi nikanyage pasipo kuweza kukosea. Binadamu ni rahisi sana, na hii ni kwa sababu macho yetu hayana uwezo wa kuweza kupambana na mazingira hayo ya giza. Ndio maana kwa asilimia kubwa hata shughuli nyingi za kiroho huwa zinafanya kazi sana mazingira hayo ya giza, na hii ni kwa sababu binadamu hana uwezo wa kuweza kuona kitu ambacho kimejificha gizani. Ila kwa asilimia kubwa mazingira haya ya giza ama mazingira ambayo yanatumia nguvu za shirki ama ushirikina, kwa mchana kwao ni tatizo, ama tunasema kwa mchana asilimia kubwa nguvu hizo zinakuwa hazifanyi kazi vyema. Ndio maana asilimia kubwa pia hufanya kazi zao kwa siri, hasa majira yale ya usiku, na hii ni kwa sababu macho ya binadamu hayana uwezo wa kuona vizuri, na hata kama itatokea mtu ataona, basi ni kwamba amebahatisha tu, ama labda kuna vitu ambavyo vipo ndani yake, mfano kama vile pengine na yeye ana nguvu za kiroho, ama pengine ana nguvu fulani ambayo inamwezesha kuweza kuona vitu ambavyo vinakuwa vimejificha. Hapa pia tutaambatanisha na siri kwa nini macho ya viumbe wengi wa nguvu za kiroho ama macho ya viumbe wengi ambao wanakuwa ni wa ulimwengu wa siri ama ulimwengu ambatano huwa na kiini kimoja. Yaani unakuta kama ni kiini cheupe basi ni cheupe chote, ama wakati mwingine kama ni kiini cheusi cheusi chote, ama wakati mwingine kiini hicho kinaweza kikawa kinawaka ama kinatoa mwangaza ama kinaonyesha macho yake ni kama vile yanaangaza fulani ama yanatoa mwanga. Lakini pia hata kuna baadhi ya wanyama ambao macho yao Hutoa mianga ama hutoa miale ya mianga ambayo inakuwa imetunzwa kwa ajili ya kuweza kumwezesha kuona usiku. Kuna wakati mwingine hata paka, lakini paka hao jamii ya duma ama mnyama ambaye anafahamika kama vile duma, pia kuna baadhi ya jamii ya fisi, lakini pia na viumbe wengine, macho yao majira ya usiku ukiweza kukutana nao utaweza kuona yanakuwa kama vile yanawaka ama yanatoa mwanga. Lakini pia kuna baadhi ya paka, hasa paka wale ambao wanakuwa ni wa nje, na wao pia macho yao yana uwezo wa kutoa miale ya mwanga ambayo inakuwa imehifadhiwa majira ya mchana. Hasa zaidi pia mnyama huyo atakapokuwa ameshinda kutazama ama kufungua macho yake majira hayo ya mchana, baadhi ya miale ya mwanga huwa inabakia ndani kumwezesha yeye kuweza kuona majira hayo ya usiku. Mara nyingi macho ya viumbe hawa wasiri ama viumbe hawa ambao wanajificha katika ulimwengu ambatano, macho yao huwa yanawaka, macho yao huwa yanatoa miale, na hii ni kwa ajili ya kuweza kuwawezesha kuwalinda dhidi ya kitu ambacho kinaitwa eyesight manipulation, ama kuchezeshwa ama kuchengeshwa macho yao. Ndio maana macho yao yanakuwa na uwezo wa kuona hata kitu ambacho kinakuwa kimejificha, lakini pia wao kwa wao pindi ambapo watakutana wanaweza kuonana vizuri sana, na wao kwa wao hawawezi kufichana katika mazingira ya aina yoyote yale, na hii ni kwa sababu wao kwa wao macho yao yamekwisha tengenezewa mazingira ama yamepewa nguvu hiyo ambayo haiwezi ikafanyiwa udanganyifu. Ndio maana macho yao huwa yanawaka ama macho yao huwa yanatoa miale ya mwanga, na hii ni kuzuia kuweza kufanyiwa kitu ambacho kwa Kiswahili kinafahamika kama vile mazingaumbwe. Kwa hiyo ni ngumu sana kuweza kuchengeshwa macho yao, lakini pia wanaona vizuri sana katika mazingira yote mawili. Kwa hiyo macho yao kuweza kuwaka kama vile taa ama macho yao kutoa miale si kwamba ni kwa ajili ya kuweza kutishia wewe, hapana, bali ni kuwawezesha wao kuweza kuona hata vitu ambavyo vinakuwa vikiendelea katika mazingira yale yaliyojificha zaidi ama yasiyoweza kuonekana kwa urahisi. Na hii ni kwa sababu miale ile ya mwanga inamsaidia yeye ama inampa nguvu ya kutofanyiwa kitu ambacho kinaitwa udanganyifu ama kiini macho, pengine cha kuficha jambo katika mazingira hayo ya kiroho, ama pengine kuficha uhalisia wa mambo ambayo yanakuwa yanaendelea. Ndio maana ni ngumu sana kuweza kuwazuia viumbe hawa katika mazingira yote mawili. Ni kwa sababu wanauelewa mzuri, tayari wana nguvu kubwa ambayo inawawezesha wao kuweza kuona na kutambua ni nini ambacho kinakuwa kinaendelea. Lakini pia miale hiyo sio kwa ajili tu ya kumwezesha kuona. Wakati mwingine hata miale hiyo ambayo inakuwa ikimtoka ama ambayo inakuwa ikionekana katika macho yake ni kuweza pia kutambulisha na kiwango cha nguvu ambacho kiumbe huyo wa kiroho ama kiumbe huyo wa siri ana uwezo kiasi gani katika masuala mazima ya nguvu zake. Kwa hiyo wao kwa wao pia wakiona miale hiyo ya mwanga ama wakiona nguvu hizo, wanatambua ya kwamba huyu ni mbabe kuliko mimi, ama huyu kanizidi mimi, ama huyu ana uwezo kuniliko mimi. Kwa hiyo pia nguvu zao hizi huwa zinaonyesha uwezo wao ya kwamba fulani ama kiumbe fulani ana uwezo kuniliko mimi, ama huyu ni kiongozi, ama huyu ni wa jamii fulani. Ndio maana wana miale hii ambayo pia wakati mwingine huwawezesha wao kuona, lakini kwa wakati huo huo hutambulisha uwezo na nguvu, lakini pia na jamii ama asili ambayo anakuwa ametokea. Ndio maana wanakuwa na asili tofauti ama wana uwezo tofauti kulingana na mazingira pia tofauti ambayo wanakuwa wametokea. Hawawezi kufanana kiwango cha nguvu hata siku moja, na wala hawawezi kuendana hata siku moja. Kwa leo tuweze kuishia hapa. Tutaweza kufahamu mengi zaidi katika sehemu ambayo inafata, sehemu ya tatu, ambayo pia tutaweza kuelezea mengi ambayo yanapatikana huko ama mengi ambayo yamejificha huko. Endelea kuwa na mimi, endelea kuonyesha ushirikiano ili niendelee kukupa vitu vingi ambavyo ni hadimu kuweza kuvipata pengine popote. Niseme asante sana. Kipindi chako hewani ni Siri, na hii ni chaneli yako pendwa kabisa ya DMendTV.